Ni katika hospitali ya Thika ndipo unakumbana na Margaret Achieng ambaye anauguza majeraha ya matiti. Majeraha yaliyosababishwa na bwanake ambaye alimkata titi alipokuwa amelala.
Tukaingia tukalala, ikafika muda saa 9. Mimi kwa usingizi nilisikia kitu kikakuja kwa matiti kikali, kwenda kustuka ni kisu alikuwa ameshika na nikata. Baada ya kunikata nikastuka nikapiga nduru na yeye akaruka kwenda kwenye kiti akajishikilia sehemu ya siri anataka kujikata. Nikafungua mlango nikatoka nje nikapiga nduru ya kwanza, ya pili nikapiga, majirani wakatoka nje wakaniuliza nini.
Na ni hapo ndipo mumewe aliamua kujigeukia na kujikata sehemu nyeti na kisha kuwatupia wenyeji. Yote yalisababishwa na kile mtu huyo anadai kuwa uhusiano wa kimapenzi kati ya mkewe na kakake.
Na alikuwa amekata yote. Saa hii ako theater, wanafanya some reconstructive surgery. Removed them completely. So kurudisha hatuwezi tukarudisha. Sababu time ya wakati alikata na time alifika hapa ilikuwa imewasha kufanya kazi.
Nilikuja ni kutoka kwa jirani kaingia kwa nyumba, nilipata huyo akiwa nje, brother yangu akiwa amelala kwa godoro chini, sehemu zake za siri zikiwa nje kwa mlango, akiwa amelala na mtoto wake, ameshikilia mtoto.
Mtu huyo kwa jina Duncan Moseti wa umri wa miaka 24 alitenda unyama huo katika mtaa wa Kiganjo mjini Thika. Kaka ya mtu huyo anakisia kuwa huenda kisa hicho kimesababishwa na mambo ya kinyumbani kati ya wawili hao.